Ni upi wajibu wa mwalimu, wanafunzi pamoja na mzazi au mlezi ikiwa watoto ndio kwanza wamerejea shule? Hilo ndilo ambalo limefanya tuketi hapa hii leo na kukumbushana, tukiwa kama wazazi, walimu na wanafunzi pia na jamii pia kwa ujumla, sababu inawezekana watoto watoka shule, muda wazidi kwenda, wanacheza mtaani na ninyi kama jamii mnaacha tu watoto wacheze, wapigane, wafanye vitu vya ajabu, si sahihi. Kuna umuhimu wa kukumbushana haya katika wakati huu. Tunaye hapa mdau wa elimu Mpanda Abdallah Kashogyi, naye tutazungumza naye kwa kina kuhusu jambo hili. Karibu sana Mpanda.
Asante sana, asante sana.
Ndio.
Kaka Mpanda.
Naam. Ni kweli shule zimefunguliwa.
Kaka Mpanda.
Naam.
Tusalimiane kwanza.
Bwana, habari za jioni bwana.
Njema sana.
Ndio, habari za studio dada.
Sawa, karibu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Au sio?
Bwana.
Karibu sana ndugu yetu.
Asante sana. Ya, ni kweli shule zimefunguliwa jana kwa zile ambazo ni shule za serikali na baadhi ya shule za private, lakini leo ndio wanaita rasmi wanafunzi wanatakiwa waonekane mashuleni.
Ndio. Ndio. Hakika.
Sasa kwa vile ndo academic year inaanza kwa mwaka 2025, ni vizuri kama mdau wa elimu tujaribu kukumbushana yale ambayo ni ya muhimu kwa vijana wetu na kwa mustakabali wa elimu yetu, kwa sababu elimu ndio msingi wa maisha hasa kwa
Ndio. Sawa sawa.
Kabisa.
Haswa.
vizazi vyetu ya kesho. Mambo ya muhimu ambayo mwanafunzi kwanza, ambayo ndio mlengwa mwanafunzi, cha muhimu ni kwamba wanafunzi sasa hivi wana mambo mengi ambayo wanakabiliana nayo, mengine wanashindwa kuyahimili kwa sababu ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Tunaanza na mwanafunzi.
Hakika.
Siamini kwamba kuna nyumba ambayo sasa hivi kwa wakazi wa Dar es Salaam ambayo haina TV. Kwa hiyo ni vizuri kwa muda ambao wanafunzi wanakwenda shule wa concentrate na mambo ya kusoma, kwa sababu kama ni likizo wamekaa muda mrefu, wamecheza, wameangalia sana TV na kadhalika. Sasa wajue kwamba huu muda ambao wazazi wamewekeza nguvu kuhakikisha kwamba hawa watoto ambao baadhi wanaingia katika shule za private ambao wazazi wanalipia, na kuna baadhi ambao wanasoma shule zinaitwa shule za umma ambazo baadhi wanasema ni elimu bure, lakini sio elimu bure. There is no cheap education. As far as I understand kwamba kuna gharama kubwa sana ambayo inatumika na serikali katika kuhakikisha kwamba wanawekeza kwenye miundombinu ya shule, miundombinu ya maabara, kuwalipa walimu mishahara, na sasa hivi kuna propushani ya kuongeza idadi ya walimu mashuleni.
Sawa sawa.
Ni pesa tupu inamwagika hiyo. Sasa ni vizuri wanafunzi wanapoenda shuleni, either uko private au uko government, make sure kwamba unasoma kwa bidii na kufuata kitu ulichokifuata.
Ndio.
Labda kwa fursa hii, kwa sababu nimekuwa na mimi ni mkuu wa shule mbalimbali hapa Dar es Salaam na
Ndio.
Sawa sawa.
nimekuwa ni katibu mkuu wa wakuu wa shule wilaya Ilala. Tuna umoja unaitwa TAHOSA.
Sahihi.
Kwa hiyo katika mambo hayo sisi tunakutana na changamoto mbalimbali katika tabia za wanafunzi ambayo ina affect hata kuweza kuperform vizuri hasa wanapokuwa mashuleni.
Ndio.
Sawa.
Moja ni umiliki wa simu. Simu zina affect sana wanafunzi wanapokuwa mashuleni, hasa kama wanafunzi hawana good inspection kwa walimu. Walimu lazima wawe wajanja sana kuwafuatilia wanafunzi. Wapo ambao kwa muda huu ambao wanaripoti wanakuja na simu wameficha wengine kwenye mabegi, wengine wameficha kwenye soksi, mwingine ana simu chaja iko tofauti, betri iko tofauti na simu iko tofauti. Umeelewa bwana? Na zingine zimefichwa sehemu ambazo ni mbali kabisa. Pengine zinakiuka hata maadili ya kibinadamu.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri walimu wanaopokea wanafunzi wa bodi wawakague kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hizi simu ndio zimeleta mpaka milipuko ya mashule mbalimbali, kwa sababu wanafunzi wengine wanakuta kama wanakaa bwenini wanaanza kachana sehemu fulani ya dari ya waya zile za umeme, kwa hiyo anakuwa na chaji pale bila wewe kujua, shangaa shule inalipuka tu.
Ndio. Bwana.
Sasa je, walimu wanalijua hilo? Sasa badala ya simu nini? Badala ya ukaa usiku wasome, watakuwa na chati. Sasa mwanafunzi akishaingia kuchat aongea nini?
Huyu mwanafunzi anakuwa na chati na nani?
Yeye anaangalia wengine wanakuwa na chat na marafiki zao wa nje huko, sio kutaka likizo huko, wabadilishana namba. Kwa hiyo tunachoweza kushauri kama mdau wa elimu, wanafunzi sasa hivi lazima kuwe na umakini kwa nao, kuwe na inspection
Umakini zaidi. Sawa sawa.
Okay.
na walimu wawe makini pia kufuatilia grafu za wanafunzi.
Hivi adhabu gani ambayo inamfaa mwanafunzi ambaye amekutwa na simu na mambo ambayo anayowasiliana nayo, mambo ambayo mmeyakuta humo kwenye simu hayafai kabisa kwa maadili ya mtoto wa Kitanzania?
Kitu kikubwa ambacho aina za adhabu za wanafunzi hawa Mara nyingi kwanza ni kudistract ile simu. Ukipata simu lazima ile simu ivunjwe ikiwezekana hadharani baada ya kufanya assemble, lakini vile vile lazima ifanyiwe investigation kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi wanatumia simu kuwasiliana na watu wa nje mambo ambayo hayana maadili.
Sawa.
Wengine wanatumia simu zile kuposti mambo mengine ambayo ni makubwa kuliko hata sisi wenyewe wazazi, ambao unaweza expect kwamba hey, is it a student? Yaani mzazi kama hauna shock absorber ya kumeza yale mambo, unaweza kushangaa unapigwa stroke. Maana umemlipia ada wiki mbili zilizopita katika struggling, alafu nashangaa kwenye mitandao katoto kanafanana na wewe kabisa, kanafanya mambo ya ajabu kwenye mitandao, na sasa hivi mtandao ni grupu hili na grupu hili na grupu hili.
Naam.
Kwa hiyo mimi nashauri hii haina kuangalia mtoto wa nani wala wa nani, wote ni watoto wetu, tuwakague.
Ni kweli.
Na pengine katika mashule huwa kuna kitu moja ambao walimu pia huwa tunasahau. Wanafunzi wanapokuwa shuleni lazima kuwe na ile timu inaitwa Quality Assurance Team ambayo serikali imehimiza sana kila shule ina hiyo timu.
Sawa.
Ni timu ya waangalizi wa ubora. Sasa ubora huu lazima waangalie hata nidhamu ya wanafunzi, usidi wa wanafunzi, grafu zao za performance zinakwendaje. Haiwezekani mtu kiasi gani anaweza kupata A alafu nashangaa anapata F, F ghafla. Lazima kuwe na counseling ya kuweza kuangalia huyu mtoto anafeli kwa namna gani. Kwa hiyo
Hiyo timu ya uangalizi wa ubora ni ya shule yenyewe.
yani nje ya wale quality assurance wa wizara, shule sasa hivi imeshuka mpaka chini kwamba shule lazima iwe na watu waangalizi wa ubora, wanaoangalia walimu wanafundishaje na wanamshauri mkuu wa shule na wanaangalia jinsi ya kuinterpret ile syllabus ya nchi ya masomo na kuangalia jinsi ambavyo walimu wanafundisha na syllabus inavyoweza kube covered kwa muda gani, test inafanyikaje, na wanaweza kumshauri hata mkuu wa shule ambaye ushauri wao wanaweza kaamua kupandisha hata ngazi zingine za wilaya au mkoa au hata wizarani au barazani mitihani.
Ndio. Sawa. Hiyo tofauti na bodi ya shule.
Hiyo tofauti na bodi ya shule au ni day to day activities ambao wanazifanya.
Okay. Tumemgusa mwanafunzi ambaye anaenda kusoma shule boarding.
Yeah.
Changamoto yake kubwa inaweza ikawa ni simu. Vipi kwa ambaye anasoma shule ya kutwa, anatoka shule nyumbani, nyumbani shule kwa kila siku?
Sawa sawa. Ya hili la wanafunzi ambao ni wakutwa, kwanza kuna baadhi ya shule ambazo kwa kweli baadhi ya walimu wanafanya kazi vizuri sana kuhakikisha kwamba wanawapusha wanafunzi wa day. Zamani ukiangalia hata Dar es Salaam ilikuwa ni asubuhi na wanafunzi wengi wamesimama barabarani. Lakini sisi kwenye vikao vyetu vya wakuu wa shule huwa tunahimiza sana kwamba sisi kama wazazi tuvae wazazi na ualimu. Maana ukimkuta mwanafunzi saa 1 saa 2 ni vizuri, hata kama ni raia, mpe nafasi mwanafunzi apande awai shule.
Shule.
Lakini vile vile ni vizuri kwa muda huu ambao shule zinafunguliwa kwa wanafunzi wa kutwa, wasilale usingizi kupitiliza, wawahi shuleni.
Sawa sawa.
Kuna madarasa ya mitihani mwaka huu ambayo wanafunzi wanatakiwa wajue form 2 kuna mtihani wa taifa au National Assessment Examination, na form 4 kuna National Examination, form 6 kuna National Examination. Kwa hiyo na kuna ofa ambazo zipo pia.
Ndio.
Tusiangalie kwamba ofa zipo kwenye mipira tu kwamba kuna CAF Champions League utahamia hapa utaenda hapa kuna Confederation, lakini kwenye mtihani ya ndani unaweza kuona hata ofa ya Rais, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sawa.
Kuna ofa ambayo ametoa wanafunzi wanaofanya vizuri form 6 wanapewa full sponsorship. Form 6 wenye division 1.7, yani no point, yani wenye division 1 kali. Division 1 ya point pengine 3, 4, PCB ime full AA zote.
Tatu.
Kwa hiyo maana unapewa full sponsorship. Labda wengine hawajui nini maana full sponsorship. Maana full sponsorship unapewa hela ya boarding, malipo ya posho ya siku ya kula, unapewa hela ya matumizi, hela ya stationery. Kwa hiyo mzazi wako hii haiangalii wewe mtoto wa nani, mtoto wa nani, wanachoangalia ni performance.
Wala ada ulipi hapo.
Wala ada hulipi. Kwa hiyo muhimu ni nini? Ni mwanafunzi na walimu kuweza kuwapa hii fursa wanafunzi kuweza kupasuka, maana yake, yani kusoma kwa bidii ili uweze kufika mbali, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma katika chuo kikuu akikosa mkopo, hata kama ni mzuri, wanaambia bana, hawa wamelipa ada, hawa hawajalipa, namba zimetoka, we haupo, hufanyi mtihani au huwezi kuendelea kwenye kidato, kwenye darasa linalofuata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii nayo ni fursa kwa wanafunzi wa form 6. Kwa wale wa form 4 nao ni vizuri nao wapambane na wapambane kusoma kwa bidii na wale ambao ni wa day wajitahidi kwenda shuleni kwa wakati, kwa sababu there is no logic kwamba wanafunzi anakaa day kwamba anaweza kafeli kwa sababu yuko day. Haiwezekani. Kuna baadhi ya shule zinazotolea mfano wanakuambia wako boarding, lakini wanafunzi wa day ni wanaofaulu zaidi kuliko wanafunzi wa boarding.
Wa boarding.
Kwa sababu gani? Yule wa 10 na wa day anaamka saa 12 anakimbia shule. Akifika shule anajua wenzangu wa boarding wamelala wanakesha.
Ndio.
Kumbe wenzao baadhi ya boarding wengine hawafuatilii wanafunzi usiku. Yaani wanafunzi ikifika saa 12 jioni watu wameondoka. Mimi nachukua nafasi hii kuwashauri baadhi ya wanamiliki shule za boarding. Usiku wanafunzi wawe na supervision.
Okay.
Wasimamiwe vizuri, prep zisimamiwe, na ikiwezekana uulize mwanafunzi wenyewe, what are you doing? I'm studying, okay?
Can you tell me what have you studied? Hebu nieleze umesoma nini hapa leo muda huu masaa mawili. Utamuona tu kama ana kitu atakuelezea hapa ni hivi, hapa ni hivi. Lakini unamuuliza unaona hakuna kichwa tu. Lazima ujue huyu ni slow learner au kuna kitu kingine anakifanya.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri wale wa boarding waonekane maana ya boarding, na wale wa day tuwa push kama jamii, kwa sababu wao wanaishi na jamii. Tuwalinde na tuwafuatilie na tuwasupport, kwa sababu wale wa day ndio wako kwenye great risk.
Yeah.
Kwa sababu nakutana mitihani mingi kuanzia kwenye daladala, kuanzia nyumbani, kuna mabodaboda wengine na kuna watu wengine ambao pengine hajui umuhimu wa elimu ni nini. Atakuwa mwanafunzi anapanda kwenye daladala na mshusha. Mimi nafikiri imefika wakati sasa hata hizi mwendo kasi au barabara, madaladala haya wape priority, yaani makonda wapewe semina ya kuambia jamani wanafunzi, angalau hata wako wanafunzi watano na waachaje, wanafunzi watatu na waacha stendi.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wape nafasi wanafunzi wapande wahi shule.
Kwa hiyo shule.
Mwingine anaona pengine labda ulifeli unaukonda, kwa hiyo unakuwa na hasira ile. Mimi nafikiri tusifike huko.
Kwamba hawa wakisoma hawa.
Umeona unamtengenezea mtu kitu ambacho si sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri madereva hawa wawe very polite, wasapoti wanafunzi, na wanafunzi nao wajue kwamba ni wanafunzi.
Okay.
Mimi labda nikupe mfano mdogo, mimi nakaa maeneo ya Tabata pale. Wanafunzi wanajua kabisa wanaokaa eneo la wanaosoma shule za kuelekea Segerea, Migombani, Ugombolwa, Kenton, wanajua kabisa stendi nikiwakuta na dakika moja tu kusubiri gari kipita panda. Konda vipi huyu? Wengine wanasimama tu. Kwa hiyo wale mara nyingi hata ukiwapa bakora mbili tatu, wewe ni halali kabisa. Na jamii wewe inakwambia bwana mwalimu, hiyo imekaa safi.
Wengine huwa wanakuwa na magari yao.
Wengine magari yao.
Na sababu zao ni za si niseme vipi? Yaani sababu ambazo si sababu. Kwa sababu tu anasubiria gari yenye muziki mkubwa. Kwa hiyo ataisubiria tu hata kama anachelewa shule.
Umeona? Umeona? Au gari ya anko fulani. Na hiyo tena juu kika kwenye kituo na shanga, mbona wale wanafunzi hawaondoki? Yaani gari ya kwanza inapita imesimama, ya pili imesimama. Ukiangalia idadi ya wanafunzi hasa wavulana vulana, unakuta wana visuruali fulani vimepanda juu, soksi zinaonekana.
Ndio. Ndio.
Ndio sifa zao wale. Ukienda maeneo ya nje ya mji wako wengi hao. Yaani ukiangalia kama watatu wanne wanasimama kwenye ukuta hawataki kuondoka. Sasa umefikia jamii ijenge mazingira ya kuwapush wale watoto kwamba wakasome. Kwa sababu we never know kwamba watu tunaowapush baadaye watakuwa akina nani.
Sawa sawa.
Akina nani?
Yes.
Sasa tukisalia hapo hapo kwenye swala madereva daladala, wengine wanapata hofu kwamba wakibeba wanafunzi wengi hesabu yake itapungua, na yeye anadaiwa hesabu bila kujali kwa yeye pia ni mzazi au yeye anahitajika kutoa ushirikiano kwa yule mwanafunzi.
Ndio maana tunasema uzalendo ni jambo kubwa sana, ni somo ambalo inabidi lifundishwe. Ndio maana kuna mabadiliko ya mitaala. Mojawapo ni somo la maadili, uzalendo, utamaduni wa nchi yetu. Moja ni jambo kama hilo, kwa sababu mfano madaladala wengine wanafunzi wanakusimama labda watano sita, wanaweza kugawanya, baba watatu gari inapita. Kwa mfano kama asubuhi magari ni mengi, gari ikipita ya kwanza ndio wanafunzi watatu hata wawili, inapita nyingine ndio watatu wawili, wanaondoka wote. Kuliko wanapita muda mkamwambia huyu mwanafunzi asipite, huyu mwanafunzi asipite. Sasa abebwe na nani?
Naam.
Kwa hiyo namna ile mimi nafikiri sio kitu kizuri. Mimi nafikiri muhimu, sema tu sijajua hao watu wa usafirishaji wanakuwaje, lakini wanahitaji na wao wapewe capacity building kama serikali ilivyofanya. Walimu sasa hivi Januari hii nchi nzima walimu wa sayansi wamepewa semina kwamba kuna mabadiliko ya mtaala, na huo mtaala wanatakiwa walimu wa sayansi wajue yale mabadiliko yanaenda vipi nchi nzima, japo kwa kiasi kikubwa imefanywa ni walimu wa serikali.
Okay.
Lakini pia kuna sehemu imefanyika kwa walimu wote wa shule zote private na government kwamba ufundishaji kwa Januari ni kuna moja mbili tatu, na vikao vingine vimefanyika before open the school kwa kila wilaya, Ilala, wilaya Temeke, wakuu wa wilaya, maafisa elimu wa wilaya, maafisa elimu wa mkoa, tunawashukuru. Nafikiri na mikoa mingine wamefanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanafungua wakiwa wanajua vitu gani vya kufanya, hasa si walimu na kuwatendea walimu na wazazi pia.
Kwa hivyo bila shaka walimu mmekumbushwa vyema sana.
Walimu tumeandaliwa.
Mmeandaliwa.
Labda mwalimu mwenyewe uwe ni uko nyuma na kujua vinavyoendelea, lakini kwa mwalimu ambaye yuko shule nafikiri kila kitu kimekaa sawa
Kwa ufupi tu tumgusie mwalimu ambaye ni mwalimu anafundisha, lakini kuna wakati anajisahau na kufanya mambo ambayo yanamtoa katika ualimu wake, pengine niseme hivyo.
sawa.
Mwalimu anaenda shule pale maalum kwa ajili ya kutafuta hela, muda wa kufundisha, kabla ya kufundisha dakika 15 za mwanzo anazitumia kwa kufanya biashara.
Anafanya biashara.
Lakini pia kuna mwalimu ambaye anaenda kumaliza hasira zake kwa wanafunzi. Ile imekufurahisha. Hata sisi huku tukikutana kazini, mtu akija tu yuko ana mood tofauti, wasema huyu ana hasira zake pengine za nyumbani. Kuna walimu hawa ambao nao wanahitaji kukumbushwa vitu kama hivi.
Yeah. Ni kweli hasa hili unaweza kuliona kwenye baadhi ya shule za umma, shule za serikali.
Ndio.
Unajua shule za private ukienda kama ni mwalimu kwenda kusema uuze pengine
Ngubiti.
ngubiti, karanga, mandazi na nini, inakuwa ni ngumu.
Yaani mimi nimenunua sana ngubiti shule.
Lakini kuna baadhi ya shule ambazo ziko nje ya mji, shule za umma, unakuta mtu kwenye kapochi kake ana vikaranga fulani, nashangaa saa 4 wanafunzi wote. Kwa hiyo ina maana kipindi kimebaki dakika 15, mtu anahesabu kapata ngapi kwa siku.
Mwalimu.
Mimi nafikiri haya hayana faida kwa mwalimu ambaye ni professional na ethics za ualimu.
Okay.
Mambo ya nani hayana sawa sawa. After all ukiangalia hata serikali ilichokifanya, imefanya mambo mengi kuhakikisha kwamba wanawapa walimu haki zao zile, wengine kuongezewa madaraja yao, wanasema wameongezewa, wanaodai wamelipwa hela zao wengine. Sasa karanga zitoke wapi? Kama mtaji mkopo si kope tu. Mimi nafikiri ni unprofessional, ni ukosefu wa maadili.
Sasa
Sawa,
Professional.
kwa ufupi pia tumalizie na mzazi.
tucheki Na swali langu kwa mzazi hapo hapo, nami ndio hapo hapo nataka niulizie. Ndio tayari mzazi au wazazi waliokuwa wengi tayari shatimiza jukumu lake la ada, uniform, madaftari, kila kitu kwa mwanafunzi.
Sawa.
Yalla, nenda shule. Yeye amemaliza.
Sawa sawa.
Yapi majukumu sasa ya mzazi kwa muktadha?
Okay. Majukumu ya mzazi yako ya aina mbili. Kuna majukumu ya mzazi ambayo anayabeba mzazi mwalimu moja kwa moja. Mfano wanafunzi ambao wako boarding, yale majukumu ya mzazi ya kufuatilia usomaji na nini yako kwa yanabaki kwa mwalimu, maana yake mkuu wa shule na administration yake, deputy academic na watu wenyewe department. Lakini kuna majukumu ya mzazi kwa mwanafunzi ambaye yuko day, ambaye anakwenda na arudi. Wapo wazazi ambao wanajisahau kabisa, akishalipa ada au mwanafunzi kwa shule ya serikali haangalii daftari, haangalii amerudi saa ngapi. Yeye anajua shule ni ya umma, wewe nenda rudi, sidai ada, mnasema nishakupa kile chakupa. Kumbe hatuendi namna ile. Lazima tujue kwamba hao wanafunzi ni watoto wadogo, wengine wako chini ya miaka 18, wengine bado IQ yao ni ndogo kujua kwamba anasoma nini atakuwa na, lakini ana akili nyingi, anapiga ABC lakini anajua ABC ya physics chemistry ina muhimu gani? Hajui. Kumbe ni vitu vikubwa huko mbele, kwa civil engineering akawa pengine ni architecture mzuri au mhandisi wa mambo ya evaluation na vitu mbalimbali, lakini hajui. Kwa hiyo cha msingi wazazi tujitahidi angalau hata Jumamosi, Jumapili, hata kama tumebanwa na pupushana, pitia madaftari, kuwa na namba za simu za wazazi, za walimu, wasiliana nao wakusaidia. Hata kama ukiwa ofisini, kwani inachukua dakika ngapi? Piga simu, mwanangu anaendeleaje shule, hebu nipe matokeo yake, anatumia kwenye WhatsApp, unaangalia. Kwa hiyo mimi nafikiri vitu vya namna hiyo, hata mwanafunzi anajua baba anafuatilia, baba anajua kuna nini shule.
Nini ambacho natakiwa kukifanya?
Lakini jambo ambalo ni la muhimu pia, lazima wazazi wajue kwamba michezo leo ni muhimu, kwa sababu wapo wazazi ambao sasa hivi, mfano mimi nimekuwa ni mlezi wa UMISETA jimbo la Segerea.
Ndio.
Tu wenyewe nilikuwa kwenye kamati ya mkoa wa michezo mkoa wa Dar es Salaam kwenye UMISETA yetu. Sasa nikuta kwamba baadhi ya wazazi wanakutana changamoto, mtoto anaupiga mpira kweli kweli, mpaka unasema huyu atakiwa cheze striker ya Yanga au Simba au Azam aende hata timu fulani.
Ndio.
Lakini unakuta kwamba mzazi anakwambia bana, ameitwa ngazi ya wilaya, anakwambia bana, mwanangu sitaki aende. Nataka mwanangu asome tu. Sasa ukiangalia shuleni kusoma kwenyewe pengine kuna uzito kidogo, sio mwepesi kwa kiasi kile ambacho mzazi anavyotamani, lakini mguu unaongea.
Kama mpira mguuni kwake.
Sasa kama nchi unaweza kusikia mfano Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasikia juzi wanasema tuna mpango wa kujenga au serikali ina mpango wa kujenga kila mkoa iwe na shule moja ya michezo.
Sasa
Kila mkoa, kama walivyofanya kwenye kila mkoa shule moja wasichana ambao the best students ambao wanafanya vizuri wasichana. Sasa ni fursa, tutakuwa na kina Pacome, kina Ahoua, akina Aziz Ki.
Au si.
Sawa, hawa ni important people, we need ours. Tunataka tupate generation ambayo ni wa kwetu kesho, wasimame kwa timu.
Umemaliza vizuri sana.
Kwa hiyo kwenye kipengele cha michezo subiri nimalize utamu huo. Kwamba haya ndio
Sasa utamu usiumalize. Utamu usiumalize kabisa. Kwa sababu na sisi kuna ya kimichezo ambayo tunatakiwa kurejea nayo hapa.
sawa
Na kiuhalisia tunatamani ungeendelea kuzungumza.
sawa sawa.
Tuendelea kukaribisha na kuja kuendelea kuzungumza mengi kuhusiana na masuala ya wanafunzi.
Sana.
Karibu sana kwa wakati mwingine.
Asante sana, asante sana,
Na muendelee kuwajibika vyema ninyi kama walimu. Hakika mnafanya kazi kubwa na nzuri katika jamii zetu.
asante sana.
Anaitwa Mpanda Abdallah Kashogyi, ni mdau wa elimu, ni mwalimu mkuu na amekuwa mwalimu kwa miaka mingi sana, na tumezungumza mengi. Kubwa zaidi ni kukumbushwa wajibu wetu tukiwa ni wanafunzi, tukiwa ni walimu na tukiwa pia ni wazazi na walezi. Na usahau kuwa ndio kwanza mwaka unaanza.